Naitwa Godson Wegasira Gibson, mkurugenzi wa chuo cha King Rumanyika Training College kilichopo kata Nshambya, Bukoba Manispaa. Pia ni diwani wa kata Nshambya na meya wa Manispaa ya Bukoba. Chuo hiki kimeanzishwa mwaka 2011 kikiwa kinatoa kozi mbalimbali zikiwemo kozi ya hotel management, secretarial, accountants, business administration. Mnamo mwaka 2016 tukawa tumesajili kozi ya walimu elimu ya msingi ngazi ya diploma na certificate. Tumeendelea kutoa mpaka 2018 wahitimu wa kwanza ngazi ya diploma ndipo walimaliza, na baadaye serikali ikaendelea kuboresha mitaala. Kwa tukawa tunaendelea na grade A. Mwaka 2024 kozi hii ya walimu elimu ya msingi ngazi ya diploma baada ya kurudishwa na walimu wakaamua kuja kujiunga na chuo chetu. Mwaka 2024 chuo kimeamua kumsapoti Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya ndani ya Tanzania, ndani ya mkoa wa Kagera, ndani ya manispaa ya Bukoba. Baada ya kuona jitihada ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kadri anavyoendelea kutoa huduma katika idara ya elimu na alivyoboresha mitaala, chuo cha King Rumanyika kwa kushirikiana na waheshimiwa wabunge wa mkoa wa Kagera kwa kuanza na majimbo manne, tumeamua kuwafadhili walimu hawa wasiopungua zaidi ya 208 waliosajiliwa ili waweze kujiendeleza kwa kuwalipia asilimia 50 ya ada yao, ambao sasa tumeanza harakati kuona kwamba ni namna gani ambao tunaweza tukawafadhili walimu wengine. Wako wengi ambao wanatafuta ili waweze kujiendeleza katika chuo hiki. Kwa hiyo nitoe wito kwa wale ambao watakuwa wako tayari, wanaotuona, wanaotusikia katika habari hii, ambao wanaweza wakatusaidia kwamba kusapoti walimu hawa waweze kujiendeleza. Sisi tunaenda kuwapokea ili tuweze kuwasaidia walimu, lakini pia na kozi zingine ambao watakuwa wanahitaji kujiendeleza. Lakini pia kwa mwaka 2025 tumejipanga kwamba tutaenda kwenye ambao kazi siojiweza, wako watoto waliohitimu kidato cha 4 ambao hawezi wakaendelea na masomo ya juu, tumeamua chuo hiki kitaendelea kuwafadhili. Lakini pia wako watoto yatima ambayo hawawezi kujiendeleza, na chuo hiki kimeweka mikakati kuona namna gani tutakavyoweza kuwasaidia kama tunavyofanya siku zote kuwahudumia watoto wa namna hiyo. Kwa yule anayenisikia anaweza akanitafuta kwa namba 0763 031 219. Karibuni.
Chuo cha King Rumanyika kilichopo Manispaa ya Bukoba mkoa wa Kagera kinatoa mafunzo ya stashahada ya ualimu wa elimu ya awali na msingi chini ya mwongozo mpya wa Wizara ya Elimu. Chuo kinaunga mkono jitihada za Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuendeleza na kuboresha elimu kwenye sekta mbalimbali. Kwa kushirikiana na waheshimiwa wabunge, mbunge wa Jimbo la Bukoba mjini, Jimbo la Bukoba vijijini, Jimbo la Nkenge, Jimbo la Kyerwa na Jimbo la Karagwe, chuo kimefanikiwa kutoa ufadhili wa asilimia 50 ya ada ya masomo kwa jumla ya walimu 208 waliojiunga kwenye mafunzo ya stashahada ya ualimu chuoni hapo. Maamuzi haya yalichukuliwa na Chuo cha King Rumanyika yamekuja ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa vitendo mabadiliko ya mitaala ya elimu, ambapo ni matumaini ya chuo kuwa pindi walimu hao watakapohitimu masomo yao watakuwa wameongeza maarifa na watakuwa wamekidhi vigezo stahiki vya taaluma. Hivyo chuo kitakuwa kimetoa mchango wake kwa kuhakikisha walimu wanakuwa na elimu ya diploma ili waweze kuwa na sifa na kuendana na mfumo wa sasa wa elimu na sera inayowataka walimu waliopo kazini kujiendeleza.
Kwa jina naitwa Lameck Sylvester, mwalimu lakini pia ni mwanachuo katika chuo cha King Rumanyika kilichosajiliwa kwa namba CU 159 kinachojihusisha na utoaji wa stashahada, yani diploma ama stashahada ya ualimu. Ni chuo ambacho kinafadhili pia walimu, lakini pia kinafadhili wanafunzi waliohitimu kidato cha sita kusoma kwa asilimia 50 ya ada tu, na sisi ni sehemu pia ya wanufaika ambao tunasoma kwa punguzo la asilimia 50 ya ada, na yameboresha mbinu za ufundishaji na ujifunzaji katika mahala petu pa kazi.
Kwa jina naitwa Mwalimu Aridi Hilarion, ni mwalimu mwanachuo katika chuo cha King Rumanyika kilichopo mkoa wa Kagera, Manispaa ya Bukoba. Chuo hiki kinajihusisha na kutoa diploma ama stashahada ya elimu ya msingi kulingana na maelekezo ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Natoa shukrani zangu za dhati kwanza kwa mkurugenzi wetu mstahiki Meya, lakini shukrani zetu pia ziwaendee wabunge wote wa mkoa wa Kagera kutokana na ufadhili walioweza kutuwezesha sisi kama walimu tuliojiunga katika mafunzo haya, kwani tunachangia kiasi cha asilimia 50 tu katika ada.